Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tuko Amu na hapa tuko kwenye nyumba ya Habib Saleh rahimahullahu, na hapo bavuni niko na Sheikh Abubakar Muhammad Ahmad Badawi Jamalul Lail. Labda utupe ratiba ya leo mpaka kesho mpaka kumalizika sherehe za Maulidi kwa jumla, ili mtazamaji wetu mpendwa apate picha kamili kuhusu sherehe kama hizi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa binicmati tatimu salihat. Tushukuru sherehe zetu za mwaka hunu ambazo ni zaidi ya kurubia kwa karne moja na nusu. Alhamdulillah tumeanza vizuri kwa yale tuliyotarajia katika barnamij program tulikuwa tumeipanga maulidi mwaka huu, tukianzia jana yameanza kutukua sura, bali kuanzia juzi yameanza kutukua sura. Na ni maulidi haya hakika ni mkusanyiko wa harakati zote nyingi sana za ibada, mambo ya mubaha. Juzi kuna wanawake ndio waliotufungulia sherehe za mwaka huu kwa kuwa na pahali pao ambapo tumewatenga sasa wasije kutangamana na wanaume kwenye ngoma. Na hii ni mashuruu, ni mradi tuliweka takriban miaka 10 iliyopita sasa. Wale ambao wajitunga heshima zao hawaji tena hapa Kawandani kwenye ngoma za wanaume. Wao wana shughuli zao na si ngoma tu, mashallah, inakuwa ni muhadhara, huleta wasomi, huleta viongozi wa kuwapa wadhi na kuhuisha turathi, mila na desturi zetu na ada za kikwetu. Jana Jumatano tulikuwa na nadwa, workshop au muhadhara. Mada ilikuwa ni jukumu la mzazi na mujtama na jamii kwa jumla kugharimikia elimu, gharama ya kifedha, gharama ya wakati, gharama yoyote ambayo mtu, yani kujitolea kwa mzazi na jamii ya Waislamu kwa jumla kuishughulikia ilmu, ambayo ilmu ni muhimu, ndio msingi. Ilmu ndio msingi wa tarika yetu Ali Baalawi. Watu wana mafahimu ya majongo, na pengine hata sisi wenyewe tuchangia watu waelewe, tuelewe kwamba tarika yetu ni tarika ya maulidi na samai na zefe na zile ala zinazotumiwa kufanisha mambo kama haya. Tarika Ali Baalawi ni tarika ya ilmu, amal, ambayo huwezi kufanya amali yoyote ya lazima ya wajibu na ya sunna ila uwe na ilmu. Kwa hivyo tarika Ali Baalawi ni ilmu, amal, suluk, tabia njema, ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tarika Ali Baalawi inaeleza, kwa sababu watu waelewe kwamba haya maulidi ni chombo tu katika vyombo vya tarika Ali Baalawi, ingawa ndani yake mna ibada, kwa sababu watu kusalia, kuleta dhikri, kusalia Mtume, kuleta adhkari, kukusanyika pamoja, kukumbushana ni si kitu ambacho kina mushkili, wala sitaki katika mijadala maulidi kwa wafaa hayafai, wafaa waona wafaa tutaendelea, na ambao waona hayafai basi haina haja kuzozana tukakata umoja wetu wa Waislamu. Kwa hivyo sherehe zetu zina mkusanyiko kubwa ni maulidi ambayo ni leo Alhamisi ndani ya msikiti. So maulidi ndani yake tukapatikana na waadhi. Waadhi ni kitu kikubwa sana katika na ndio makusudia wala tupa ijaza maulidi haya. Maulana Ali al-Habshi amesifa, ameeleza mkusanyiko huu kama jumuun lilkhair, mkusanyiko wa khairi, fiha kullu dai yaqum, kila mlinganiaji asimame kulingania, usimama kulingania kwa tabia, kwa vitendo, kwa kusalia Mtume. Tukumbushana, yudhakiru nasa bitaqwa, tukumbushana taqwa, wa yashfi alqulub, na kuondoshea maradhi, maradhi ya nyoyo, maradhi ya hasadi, na kujenga upendo baina yetu. Ndio maksudi ya maulidi, lakini sio tarika, ni chombo cha tarika. Sasa maulidi yenyewe basi ni leo usiku, alasiri ya jana na leo huwa ngoma na ngoma za kienyeji, kuhuisha na kudumisha uturathi zetu za mila zetu na desturi zetu, hasa wakati huu ambao sasa kumeingia midundo na mitezo sampuli sampuli, magoma, kirumbizi na sherehe nyingine za mila za kidasturi ambazo hazina mushkili katika sharia la Kiislamu, zapotea polepole. Ndio sisi tumedumisha na jambo hili toka mwenye Habib Saleh alileka ngoma. Sasa na sisi kwa wazee wetu sisi sasa wajukuu wa Said Ahmad Badawi ambao ni wajukuu wa Said Ahmad, mimi na wenzangu na watoto wetu sisi tujaribu na tumejaribu na sisi kuweka bina Innovations, bid'a njema, kuzidi kufanisha maulidi, isiyo tongoja Alhamisi peke yake kusoma ile maulidi. Ndio kulibuniwa musabaka tahfidh alquran miaka 30 iliyopita, ndio musabaka wa kwanza mashindano ya kuhifadhi Qur'ani umefanyika Riadha hapa Lamu, kisha ndio na wengine wamefuata nini hiyo. Kwa hivyo tumefaulu inshallah. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha. Tujifakhiri, tujivunia, wala fakhri si fakhri ya kujiona ya kwamba alhamdulillah tumeweka bina hii ya musabaka tahfidh alquran ambayo umeendelea huja wanafunzi watoto kutoka sehemu mbalimbali za Kenya kuingia katika mashindano ya tahfidh alqurani. Kadhalika tumebuni kwa mwaka 22 mara hii tutakuwa na matibabu, kambi ya matibabu ya bure, ndani yake kupatikana wagonjwa kufanywa operations, surgeries, na tumewahi kufanya surgery kubwa kubwa kabisa hapa miaka ya nyuma. Siku tatu hiyo huendelea kwa wiki nzima surgeries, na makambi ya matibabu ya nje ambayo hufanyika hapa hapa Riadha. Walillahi alhamdu. Sasa toka mwaka jana tufanya kwenye kliniki yetu, jengo la kliniki yetu ambalo inshallah baada ya maulidi, baada ya kambi ya matibabu mara hii itaendelea kwa hospitali ya kuhudumia watu kwa njia ya nafuu sana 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 inshallah taala. Iko kiblani cha msikiti pale, na kesho asubuhi saa 1 tumtaraji mzee wetu Sahibul Maqam Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba atatutilia dua pale, aanzishe rasmi utendakazi wa iada hiyo kliniki yetu ya Riadha kuanza kufanya kazi, sio tu kungoja medical camp, lakini ifanye kazi ya kila siku. Medical camp alhamdulillah, na tushukuru tupata madaktari mabingwa wa kutoka Nairobi na Mombasa na sehemu nyingine za pwani. Mara hii tumeanza mapema, huwa ni siku tatu, lakini mara hii kwa hamasa na hamu wenyewe madaktari wametaka tuanze toka jana Jumatano. Tuna ma physician, consultant physicians wa maradhi yote, tuna ENT, tuna pediatric doctors, tuna dermatology, wagonjwa matabibu madaktari wa ngozi, na takriban matibabu ya maradhi yote hapa yapatikana hapa, pamoja na kuchunguzwa, kufanya kwenye maabara, pamoja na kutoa dawa za bure. Itaendelea Jumatano jana na Alhamisi leo na Ijumaa na Jumamosi, na hili kama nilivyoeleza iliendelea kwa muda miaka 22. Yatupa fursa kutangamana na watu. Alhamdulillah, ugeni mwingi sana hasa kutoka Tanzania mara hii. Tutaraji na wenye mji na wale wageni wa kutoka sehemu nyingine za hapa kwetu Kenya watahudhuria, lakini sasa mpaka sasa wageni wa Tanzania wengi sana mashallah. Basi haya ndio baadhi ya mambo ambayo nimeangazia tu katika barnamiji ya mambo ambayo tuko nayo mara hii. Na jana kama nilivyoeleza tulikuwa na nadwa ya taalimi. Tumepata wahadhiri kiongozwa na Said Ahmad bin Sumait, kiongozwa na Profesa Athman Mjahid na wasomi wengine kutoka Mombasa. Na katika hudhuri walikuweko na ndio ambao walitushiria mara hii, tukaona tutague mada hii ni hawa One Shilling Foundation, taasisi ya One Shilling Foundation walipenda kuja kuwaeleza watu utendakazi wa chama chao na kusajili watu. Tukaona kuwapangia muhadhara tu msikitini baada ya sala haitotosha. Kwa hivyo tukawaambia washirikiane na sisi katika hii nadwa ya mara hii, na tukawapa nafasi jana kuangazia kuieleza hii One Shilling Foundation. Bila iktisar, kwa ufupi haya ndio maelezo yetu ya kambi ya mwaka huu. Nadhani maona miongoni mwa natija za maulidi, angalia hizi biashara za watu kutoka Tanzania na sehemu nyingine za pwani. Maulana Al-Habshi ameeleza maulidi katika natija za maulidi, asema dha musimul khair, musimu wa khair, man lahu bidhaa yasuq, nani mwenye bidhaa zake aje auze. Kwa hivyo ni congregation, ni tangamano, ni kongamano hili la maulidi kama makongamano mengine, kama makongamano mengine ambayo tunafanya sisi kushughulikia mipangilio ya mambo ya maisha duniani. Na hili ni kongamano la kujenga dunia yetu na akhira yetu. Naam.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, nafikiri mumeipata picha kamili ya sherehe hizi za Maulidi katika siku hizi ambazo tuko hapa sisi kuanzia leo mpaka kesho mpaka Ijumaa. Jumamosi inshallah mimi nitakuwa niko safarini kurudi katika jiji la Mombasa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.